Ukifika pale nini, kama kuna huwa nini, unafanyaje pale kuingia au
Narushaga mawe juu ya bati. Waga nachukuaga mawe narusha juu ya bati. Ndo ana au waga kuna mdogo wake pale nyumbani kwao anaishi na mdogo wake mdogo mdogo. Kwa nikipita najifaa kama vile namtania yule mtoto mdogo, namuita mambo mchumba wangu. Yeye Mwafondo anamjibia mdogo wake, mwambie poa. Mimi nasema huko. Kwa leo tunakutana saa ngapi? Mwafondo anajibu, mwambie tutakutana saa 2 pale pale. Naambia haya mchumba wangu.
shwari, mambo yanaenda?
Shega.
Mwingine vipi?
Sasa namshukuru Mungu ndugu yangu.
Bwana da. Kitu cha kwanza labda nifahamu kitu. Vipi? Wewe mapenzi unayaweza sana eti?
Mapenzi. Inategemea na siwezi kusema mapenzi nayaweza.
Maana unaweza sana kushawishi. Mtu anaweza kachukuliwa na mtu, wewe unashawishi sana hivi kumpata huyo mtu.
Nyingine zinakuwaga ni script tu na miongozo, lakini siwezi kujisifu eti kwamba nayajua sana mapenzi kwa sababu mwenyewe pia nimezaliwa nimeyakuta yapo. Sasa huwezi kusema unayajua, ingawaje wapo watu ambao nimezaliwa nimewakuta.
Kwa yale maneno nini, inakuwa ni script umepangiwa na maneno mwanangu, si anatoka kichwani yale. Tengeneza wewe.
Zile nyingine zinakuwaga ni swaga na utundu utundu. Unajua ukiwa mtoto wa kiume lazima kuna mazingira uwe umeyapitia. Ukichanganya na script basi inakuwa ni mle mle. Ukiwa mtoto wa kiume lazima ujue kutepetesha babangu. Hata wewe mwenyewe cha kitu unakijua kwamba mwanaume achoke, akichoka kapata. Kwa hiyo
Hivi kiuhalisia labda ukichangia demu na nagwa vipi? Unaweza ukafeel vipi labda moyoni mwako labda ukichangia demu tu na nagwa kimtani mtani tu yani. Au sio kazi rahisi?
Sio kazi rahisi, lakini inategemeana. Ujue yaani mwanaume atabaki kuwa mwanaume tu. Mwanaume atabaki kuwa mwanaume hata kama awe ni mdogo. Simba atabaki kuwa simba. Tunasema mtoto wa nyoka ni nyoka tu.
Kwa unaweza ukampangua yeye nini ukabaki na demu au unaweza ukakimbia kabisa ukasema jamaa ngoja mimi nimwachie.
Yaani kitu ambacho kijui bro, mtoto wa kike kama mtoto wa kike. Watoto wa kike kuna vitu vidogo sana ukivipatia tu tayari umeshamteka na amekuwa kwako. Yaani hata kama aje mwanaume ana pesa zake, ana mbavu, ana nini, lakini mwanamke ukishamjali, ukimpa mapenzi ya kweli, ukimwonyesha kukea, basi mwenye analainika, kwa sababu wale wametoka kwenye ubavu wetu sisi, hawawezi kutushinda hata mara hii, hata mara moja.
Maana nimeuliza uhalisia wako vipi, unashawishi sana, unaweza kushawishi. Ndio maana maneno yako simeyasikia saizi hapa unavyo eh? Wewe mwenyewe ndo hapo hapo ulipo.
Yaani mimi mtu nikimpenda namfungukia, namfuata kweli, namchalazia maneno yake, mwenyewe anatulia na
Hivi baada ya mbambamba labda kitaa vipi, wangapi wamekustukia wakakujia mwanangu? Wanawake si unajua shobo nyingi sana nini.
yani
Kitaa yani kitaa kule nyumbani ni wapi unapoishi kule. Wengi wamekuja sijui nini inakuwaje.
Sasa uzuri na sisi wa Tanzania desturi yetu ilivyo, hatuna historia ya mwanamke kumfuata mwanaume. Ni sisi wanaume tunamfuata mwanamke, japokuwa mwanamke anaweza kuonyesha dalili za ushawishi. Yani mwanamke mwenyewe anaweza kazi ile anajitepetesha tepetesha. Maana sasa hivi wananiita Chandimu, wananiita cha lemon, unajua utakuwa unaita chamani cha lemon.
Ewe.
Naambia vipi?
Mambo sijui nini ukipita tu Salamu nyingi sana.
Zina kwa ukiona kakuanza mwenyewe, jamani Chandimu mambo, huyo kaelekea kibla tena. Na wewe ndo unapiga humo humo.
Kwa hiyo unapita hapo hapo. Kwa sasa hivi tukisema kitaa kama 20 au 30 unao kule au?
Uzuri sina tabia hiyo. Uzuri sina tabia. Alafu umeona mimi bado chali, siwezi sana kujisifu kwenye maswala kwa sababu bado sijafikia umri huo wa kusema kwamba sio na niliwa, hapana. Hapa nilipo hata mahusiano bado sina, yani nipo single.
Okay, Chandimu ndo watu wengi wanakufahamu kwamba Chandimu, Chandimu, Chandimu. Vipi labda jina lako sasa halisi wewe unaitwa nani?
Jina langu mimi naitwa Salimu. Na hilo jina la Chandimu limetokana na neno Salimu kwa sababu kipindi mdogo nilikuwa siwezi kusema Salimu, unasema Chandimu. Alafu pia Chandimu pia limetokana na mpira wa makaratasi. Ule mpira wa makaratasi unaochezwa mtaani ule.
Kwa hiyo unaona kwamba hiyo inafaa kwangu au labda ni kitu gani labda uliona kweli inafaa tu hiyo Chandimu uweze kuitumia?
Ni jina ambalo nilikuwa naitwa kuanzia chali mdogo, nilikuwa naitwa hivyo mtaani kwangu kote nilikuwa naitwa Chandimu, Chandimu kwa sababu kama nilivyokuambia nilikuwa siwezi kusema Salimu, nasema Chandimu. Kwa hiyo ndo jina ambalo nilikuwepo nalo. Kuna mchezaji mmoja wa Yanga nadhani alikuwa anaitwa Osman Idi Chuji nadhani. Ile Chuji alikuwa hawezi kusema mchuzi.
Akawa anasema chuji chuji. Kwa hata mimi mwenyewe Salimu limetokana na neno Chandimu limetokana na neno Salimu.
Kuna watu wanaongea mambo mengi sana, hususan labda mashabiki nini, kwamba Chandimu akikutana labda na Kicheche pamoja na Clam Vevo akifanya kitu kinaweza ikawa ni kitu kikubwa sana. Labda wewe hizo tetesi unazionaje wewe kwa upande wako?
Hao mimi hao wote mablaza hao. Hao wote mablo na waheshimu, napenda kitu ambacho wanakifanya, mimi ni shabiki yao namba moja. Na wakubali sana.
Kopwa, umesema kitaa una tabia kama hiyo kulingana na gesi ulivyo nini.
Ndevu wenyewe si unaona ukoko unaanza huu. Bado mimi chali mdogo mdogo.
Kwa yule sijui Ana, sijui Salima, sijui nani ambaye alikuwa anakuhitaji, umemwambia wewe bado mtoto eti.
Mchumbangu mimi mmoja tu, Mwafo binti Mkojani, wote mnamjua Mwafo.
Mwafoni wa kwako?
Mwafo ndo mchumba wangu mimi. Na tunatarajia kuoana muda si mrefu, tunatangaza ndoa. Yule Kamugisha na ile midevu yake anavyojishongondoa shongondoa, zile ndevu zile hata beberu wanazo. Alafu ndevu zenyewe kasi simizi wanakula sukari, hata zinibabaishi zile.
Au bebe.
Mimi mtoto wa Kitanga nikimpigia mashairi yangu tu mwenyewe anakaa chini anatulia yule.
Kwa movie ile pale ilikuwa ni serious kabisa. Mwafo alikuwa ni mtu wako. Kwa mlicheza kweli.
Sisi tunacheza uhalisia, tunachezaga kweli.
Director alikuwa amejua kwamba mna mahusiano au leo ndio umeyaweka wazi?
Director anajua muda mrefu kwamba mimi na Mwafo tupoje. Ni wapenzi wa muda mrefu sana, kuanzia vidudu, kuanzia chekechea.
Kwa Mwafo amepanga wapi sasa?
Nani?
Yeah, amepanga sehemu gani sasa?
Mwafo anakaa kwao.
Yuko kwao.
Bado binti mdogo yule anakaa kwao bado na wazazi wake.
Kwa kama kawaida nini unanyatia ukifika pale nini, kama kuna huwa nini unafanyaje pale kuingia au
Narushaga mawe juu ya bati, waga nachukuaga mawe narusha juu ya bati. Ndo ana au uwaga kuna mdogo wake pale nyumbani kwao anaishi na mdogo wake mdogo mdogo. Kwa nikipita najifaa kama vile namtania yule mtoto mdogo, namuita mambo mchumba wangu. Mwafo ndo anamjibia mdogo wake, mwambie poa. Mimi nasema huko. Kwa leo tunakutana saa ngapi? Mwafo anajibu, mwambie tutakutana saa 2 pale pale. Naambia haya mchumba wangu. Kumbe yani ujumbe anajifaa kama vile nampa mtoto, kumbe namwambia Mwafo mwenyewe.
hivi ni kitu gani labda unachukia sana katika maisha?
Mimi katika maisha yangu kitu ambacho sikipendi, sipendi umaskini ndugu yangu.
Kwa unapambana vipi labda kuachana na umaskini au ndo movies unazoona?
Si ndio maana nafanya kazi ndugu yangu, napambana, tunashuti kila siku, watu poi.
Kitu gani labda kisha kutokea katika maisha labda uweze ukakisahau?
Kitu ambacho kimetokea kwenye maisha ambacho siwezi kukisahau. Vipo vingi, lakini kitu ambacho siwezi kukisahau ni msiba tu wa baba yangu ambao ndio kitu ambacho siwezi kukisahau kwenye maisha yangu.
Pole sana.
Asante sana.
Labda role model wako labda kabla hujaanza kuigiza ukasema da, mimi nataka niwe kama jamaa fulani, alikuwa ni nani?
Alikuwa ni mshikaji mmoja anaitwa Abdalla Nzunda. Abdalla Nzunda. Au unaweza kumuita Jini.
Ulifikiria kwamba da, mimi naweza nikawa kama yeye?
Bado sijalimaliza jina lake, ndo kwanza nalianza, anaitwa Abdalla Nzunda. Unaweza kumuita Mgunda au Jini la, au unaweza kumuita Mungu wa Kihindi, mikono 100, Mkojani bin Darwesh mwenyewe Digala. Huyo ndo alikuwa role model wangu kuanzia chali hivi, kwa sababu yule bwana kipindi hicho yeye anashuti, mimi nilikuwa ni kama vile vitoto unavyoviona anashuti kipindi hicho, mimi nilikuwa ni kama vile vitoto ambavyo vinaambiwa msipige kelele, tokeni. Kwa kuanzia kitambo hicho ndio role model wangu sana.
Hivi labda jambo la Muislamu labda kusoma Bible kwako unaweza ukalichukuliaje? Unaweza ukaona kwamba ni kitu gani hicho kinatokea? Muislamu labda achukue Bible asome.
Muislamu kuchukua Bible. Mimi ni sawa tu, vyote si vitabu vya Mungu bwana. Ni sawa.
Kwa ni jambo la kawaida.
Jambo la kawaida.
Kwa hiyo Mkristo Muislamu.
Mimi ni Muislamu. Si nimekwambia jina langu naitwa Salimu baba.
Sawa. Jina unajua hata ukoo mtu anachukua jina la ukoo unaweka.
Mimi Muislamu mzee wangu.
Kwa hiyo unaweza kusoma Biblia fresh.
Sasa si kitabu cha Mungu baba yangu. Kitabu cha Mungu hicho.
Unasoma.
Alafu kuna nanilu hayo masuala mengine ni masuala ya kiimani. Mimi na hapa tunahojiana kuhusu masuala ya kina Mwafo, masuala ya movie, masuala ya Biblia, Waislamu na Wakristo yameingia wapi tena?
Bwana, Upo kwenye Mkojani Comedy ambayo unapambana nayo na natumaini kwamba kazi zinaenda kabisa, zinasonga. Kuna issue moja, appointment moja ambayo Mkojani aliitwa na Diamondplatnumz wakiwa pamoja na Samof. So wakaenda pale Wasafi, labda haujaelewa labda kwa ndani kitu gani walikuwa wanazungumzia.
Mimi sijaelewa mambo mengine hiyo, lakini kitu ambacho nakielewa mimi ni kwamba leo Jumatatu saa 12:30 pale tuna pindi letu la Umbambamba linaenda kuruka pale Wasafi TV. Hicho ndo kitu ambacho mabosi zetu walikuja sisi wakatuambia kwamba deal done, yani mchongo umetiki, yani mule mule.
Sasa ni kitu gani ambacho labda au ni kiki gani ambayo Watanzania walikwenda kuiona kwamba Mkojani wana ugomvi fulani na Samof? Kitu gani labda kiliweza kutengenezwa hapo wewe kwa upande wako kama unavyoona wewe, ili kwamba Watanzania waelewe kitu kama hicho?
Wanavyodhani ile ilikuwa kiki ile. Ile ilikuwa sio kiki.
Nani alisuluhisha?
Alosuluhisha, si unaona kabisa pale kwamba naniliu mwenyewe Chibu kapiga simu pale kawaambia, oya wazee tulieni na wapa dili, dili limetiki hilo hapo Wasafi hapo kuanzia Jumatatu, Jumatano na Ijumaa kila saa 12:30 Mbambamba unaipata Wasafi TV pale, mambo ni buli buli.
Kodi ndio ilisuluhisha watu wakawa poa. Kwa labda unaweza kuambia nini labda watu wote ambao wanakufuatilia na mafanzi wako wote kwa ujumla kwa sasa hivi?
Mimi mafansi wangu ningependa tu kuambia kwamba nawapenda sana. Muendelee kunishukuru, mimi ni kijana ambaye nalianza ili game na ninakuja kwa nguvu zangu zote. Kwa hiyo mnipokee na muendelee na mtaona ubunifu mwingi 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 wa kuzidi na wa kupitiliza pia.
Madada unaweza kuambia nini? Maana ndio watu wako hao.
Madada nawapenda. Yaani ukizungumzia madada hapo umezungumzia yaani ukizungumzia dada umezungumzia kina mama, na kina mama ni jeshi kubwa. Kwa hiyo ni watu ambao ninawapenda. Ukisema wadada, yani ukiweka wadada yani zungumzia tusema usema wanawake.
Okay, asante sana kwa time yako, lakini pia tunashukuru kwa muda wako. Asante sana.
Na mimi pia napenda kushukuru. Oya, Chandimu hapa Shalobolo wa kwanza kuvaa kanzu mlegezo, afu siku zote huwezi kupika ugali kwenye flampeni babu. Limeisha hilo. Usiache kuangalia, lete niendelee hapa.
Au vipi?
Usiache kuangalia Umbambamba kila Jumatatu, Jumatano na Ijumaa.